Niache auntie.
We, wewe, nimesema ya kutosha, uachane na huyu mtoto. Umemtumia, umemtumia, wacha sasa ifike mwisho, dada yangu, na tuheshimiane. Mahali tumefika hapa ni heshima. Hivyo tu ndio ningekuomba uachane na huyu mtoto. Umemtumia, umemtumia, umemtumia ya kutosha. Mali uko nayo, ile kitu ulikuwa unataka kwa huyu mtoto ushapata. Nimekuambia uachane naye.
Sasa amepata.
Umesikia Joy?
Amepata na mimi naitaka.
Nani?
Amepata ya halali, ya halali ama ya
Amepata halali. Ameipata na mimi naitaka.
Ndio nimekuambia mimi nataka kwanza kabla hajarudisha mali achane na huyu msichana. Hivyo tu.
Mimi anirudishia mali yangu.
Sasa ujue
Akurudishie mali lakini achane na yeye.
Alafu
Sasa ujue hawezi achana naye juu kuna lazima tu atengenezwe.
Hivyo kumshikashika mpembeleze? Hapana.
Atengenezwe.
Mali ya wenyewe Joy unarudisha, lakini huyu utaachana naye.
Auntie,
Atengenezwe aje daktari?
Nini?
Auntie ndo alinini alichukua hizo mali.
Eh, ndio nakwambia asikushikashike hapo ati akupembeleze.
Mali ni yetu.
Asikupembeleze, tumejua ukweli.
Ati mali ni yako na yake. Leo mtanipatia mali. Ni sawa?
Ujue kuna
Na leo itakuwa funzo kwa watu kama nyinyi.
Sina kitu yako mimi.
Ingekuwa bora daktari atuelezee mambo ya huyu mama na mali.
Sina kitu yako mimi.
Eh? Juu ya hiyo mali yako sasa hata daktari atuelezee.
Daktari atuambie.
Leo itakuwa funzo.
Vile itakuwa.
Leo itakuwa funzo kwake na kwa watu wengine.
Ndio nilikwambia Paul. Ni vizuri. Ni vizuri watu wa kijiji wajue.
Sasa kuna kitu ingine. Kuna vitu alikuwa huyu anamtumia ananunua. Anatuma pesa plot.
Plot iko.
Tulisikia plot.
Huyu ni daktari kweli.
Ni daktari?
Huyu ni daktari.
Daktari ongea.
Kuna plot, kuna plot.
Ama ulimwambia?
Hatujakutana tena na daktari.
Mimi sijamwambia.
Kuna
Hata mimi hatujakutana tena.
Kuna plot naionea hapo mahali kunaitwa Kitengela.
Kuna plot Kitengela. Kweli.
Ai, we na we, kwani we ni mchawi?
Si unasikia wakiniita mchawi?
Yeye ni daktari, huyu ni mchawi.
Sisi haturogangi watu.
Huyu ni daktari, huyu ndio mchawi.
Ningekuwa na kuroga ungekuwa umesimama na mimi. Hata ningekuwa nimesha kumaliza. So sisi haturogangi.
Kwani mimi nimemroga juu tumesimama na yeye?
Wewe umemfunga akili.
Oh, umemfunga akili.
Kwani wachawi wanafanyanga nini?
Yes, daktari amesema.
Wanafunganga watu.
Eh? Wewe umemfunga akili, si ati umemfunga mwili, kutembea anatembea.
Sasa mimi nimekuja hapa hii akili yake irudi.
Lakini umeshika mawazo yake. Utaiachilia.
Na pia yangu pia.
Hizo plot kuna mashamba, I think naona ulikuwa umempaia kagari.
Bwana yake. Nilikuwa nimemlea bwana mzee gari.
Yeah. Hata hiyo gari hiyo kijana ndo ako nayo saa hii.
Kijana.
Kijana ako nayo.
Daktari, sasa huyo mzee alikuwa anajua chenye inaendelea?
Hata mzee hajui kitu inaendelea, hata hajui kama ako na gari yeye.
Ajui ako na gari.
Hajui.
Kwa hivyo ulinidanganya ni mzee, nilikuwa nanunulia gari kumbe ni kijana.
Ni wewe wanne
Auntie, yani hadi mimi ulinidanganya hiyo mambo ya gari.
Unaonaga gari na nani? Gari uionagi na kujanga?
Oh, ulikuwa umedanganya mtoto wangu ni yeye unaenda kununulia gari.
Unaonanga inakujanga na nani? Inakujanga na ilikuwa inakuja na kuka.
Sina kujanga na anko yako.
Ilikuwa inakuja na babu yako, sasa amekuwa ango yako. Sio ya babu tena imekuwa ya ango yako. Wewe huoni kitu kama hiyo?
Kai.
Aki auntie, mbona ufanye tu
Huyu sister in law ako na mambo mingi. Kai.
Na bado
Nikuulize, hiyo gari iko kwa hiyo gari nikikununulia
Daktari,
ama mulibadilisha?
Like alikuwa anataka nini nia yake?
Ah, wewe usinishike.
Nia yake kwanza kabla hatujafika kwa nia yake, kuna vitu yani amejifichilia ndani. Anataka afanye kwa hiyo boma. Kwanza hata ameshaifunga.
Eh?
Hakuna mtu atoke kwa hiyo boma, atoke nje, apanuke.
Hakuna, ni ukweli.
Ama apate kazi.
Ni ukweli.
Hakuna, anaweza ingia leo Kwao tu,
Kwa boma gani? Yake.
Kwa boma yetu.
kwao.
Kwao sasa.
Kwao.
Oh.
Ni yeye tu.
Sasa unaona kijana yako anatokanga anaenda leo anaandikwa kazi leo.
Ni ukweli.
Brother huyu. Anaandikwa
Sisi tumeweka soko, tunauzanga soko sisi, mimi na mzee. Anaendea vitu sokoni, tuna shida hapo kwa hiyo soko.
Haizi enda mahali.
Hatuna maendeleo.
Anatoka hapa anafika hapa.
Hatukukua hivyo zamani.
Akipata kazi leo, kesho anafutwa na ajua amefutwa nini.
Eh? Hiyo ni ukweli.
Yeah. Sasa mbona anafanya hivyo?
Ni mtu gani?
Mbona anafanya hivyo?
What kind of a person are you? Ni mtu mgani anafanyia familia hivyo?
Mbona anafanya hivyo?
Yeye anataka tu kwa hiyo boma yenyewe anawiri.
Ikuwe ni yeye ako na jina.
Kwani how heartless are you?
Sasa alikuwa ameolewa akarudi.
Eh.
Alirudi sasa.
Hakuna kitu tulikuitisha, ulijitolea kutubaia.
Kwani how heartless are you?
Hamkuitisha, si mmetumia your powers ndio mmepata vitu kutoka kwa.
Hakuna powers nimetumia.
Ndio maana
Hiyo vitu alitumia.
Alikuwa amependa msichana.
daktari, Ndio maana
Na msichana alikuwa amenyanyaswa kwako kuja kwangu.
Auntie, hadi sasa hiyo ufai kuwa ukiongea na shangu unaongea nini?
Huyo msichana mkipatana mlikuwa mmependana.
Eh,
But wakati alikuletea tu kwa njia akakuona hivi.
Nashukuru mtoto wangu ameanza kufunguliwa macho na daktari.
Vile alikuona, vile aliona tu andi yake hivyo wakaonana wakasalimia wakahagiana.
Ataona kila kitu.
Vitu zikabadilika.
ndio maana
Hata akarudia huyo akaanza anamwepa.
ndio maana daktari, ndio
Anaenda hivi anaingia hivi.
Yenyewe kweli daktari.
maana after kujua ukweli vile mimi nilirudi Mombasa, marafiki zangu Wananiepa, alafu kuna mwingine ananiuliza, hii vile unatumia pesa nyumbani, hii si kawaida.
Marafiki zako wanakuepa pia, wanaanza kukuepa.
Vile unafanya mambo hivi si kawaida.
Hmm?
Wewe ni kama na si ati nimejenga
Na ujengi kwako, si ati ni kwako unajenga.
Najua
kwetu.
Yeah.
daktari
Ukumbuke kuna ndugu yako alikuuliza, wewe unafanya kazi, tumekusomesha ufanye kazi na pesa unapeleka wapi?
Eh,
Hata kanyumba nyumbani ukifa hakuna mahali utapelekwa.
Ana
pia mimi mshahara wangu venye huwa inaenda, yani venye inatumika, pesa inaisha haraka.
na mimi mwenyewe unaweza pata natuma pesa alafu nakula kwa siku, daktari, napata nakula 300 kwa siku na nimetumia almost 40,000 huko nakula 300 ama zingine nakaa hivyo njaa
Na uko na pesa.
Na niko na pesa we.
So umesema ni yake alikuwa tu anataka enda,
Nia yake alikuwa tu anataka yeye awaroll, lakini alishawachukua akawaroll. Sasa aliona wewe wakati umeishiwa, hata suna hata hata huyu hakuwa na shida yeye na yeye na wewe.
hakuna maendeleo kwangu na hana shida na mimi.
Wakati alikuwa Yesu mtoto ule ukalea akafika mahali wakati alipata huyu akafika akamleta kwa huyu, wakati amfikisha kwa huyu akafungwa.
Iliyo na mwanzo iko na mwisho.
Wa
So mimi alikuwa tu anajificha kwangu sasa hii muda yote.
Hmm?
Hizo plot wakati alinunua akajiandika, hata huyu hayuko.
Kai. Auntie, hebu hey.
Saa daktari,
Hiyo gari
Niliambia huyu mtoto
daktari, daktari
Guy.
wangu
hiyo gari unasema
nikuulize.
akasema ni uongo daktari.
hiyo gari unasema ati alikuja na ango yake ameandikwa kwa hiyo kijana, hata sio yeye mwenyewe amejiandika. Hiyo logbook inasoma huyo kijana, isomi yeye.
Auntie of all people.
Mimi nashangaa mkisema. Si alisema ni mimi ananinunulia.
Eh, acha kushangaa saizi.
Daktari, sasa nikuulize.
Nashangaa mimi.
kwa hivyo daktari anadanganya.
Daktari alikuwa anataka kufanya hivi hadi saa ngapi?
Unataka kusema daktari anadanganya?
Anafikiria daktari ni muongo.
Ujue yeye mwenyewe amesema vizuri.
Hmm?
Yeye alisema gari ni ya baba yake. Tena tena amesema aje?
Sasa yeye amesema gari ni yake.
Ulisema yeye ilikuwa yake.
Sasa daktari nikuulize, alikuwa afanye kunyonye hivi hadi lini?
Si mimi kitu ikiwa yangu ni mwenye nataka kuandika ama kupea. Ai?
Ilikuwa endelea hadi lini daktari?
Sasa ilikuwa aendesha wamalize kabisa mwishowe vile kuna vile atawafanyia.
Kutumaliza aje like
Sasa mwishowe huyu ndiye alikuwa atangulia kwa kaburi.
Yeah. Hey! After kuchukua mali yake yote.
Sasa kuja
seriously,
Siulizi ndio kuchukua na maswali.
Eh, kumbe hata wewe utakufa ndugu yangu.
seriously, ilikuwa uniue Joy, ilikuwa mniue.
Uwe mtoto wa wenyewe juu ya mali yake.
Aya, mchukue muue saizi. Uko na opportunity.
Nikimuuliza nini?
Ah, after umechukua
Uko na opportunity, auntie.
Kila kitu.
kitu zangu uniue.
Hey.
Na ni kweli huyu ni muuaji. Na ni mjeuri, ni mjeuri.
Na pia tuliona pia walikuwa wamepangia mama.
na kuna
Anti ni mjeuri.
So after huyu ilikuwanga mimi, si ndio?
na kuna ndugu yako alikuja akauliza kidogo ukamuelezea story kukuhusu na hawa. Akakwambia aje hiyo familia utoke. Sasa alikuwa amekwambia.
Lakini lilishindwa kutoka.
Hawezi.
Pia alikuwa sasa ameanza kutafutwa.
Pia huyu ndugu yangu alikuwa atafutwa
Hata uwe yake.
Eh.
auawe
So usijue wewe sasa ulikuwa ukiuawa, huyu ndugu yako arudi kwa hiyo mkuu.
Kwa hiyo hali yenye niko.
Yeah.
Hiyo ya ku
So after hiyo ilikuwa mimi ama mimi nilikuwa
Kwani mahali tu kuna pesa hapo anachimba pesa.
After after sasa huyu after huyu kuuawa sasa inakuja kwa huyu.
Mm. Hey.
Pia mimi nauawa.
Niulie wote basi.
Kwani anaua kila mtu?
Niulie wote. Niulie wote ni kama wewe ndio utanioa.
Tu watakufa sikiza.
Wewe ni mnyama, wewe ni mnyama kiasi hiyo.
Hapana, mi auntie usinishike.
Wewe ni mnyama kiasi hiyo.
Unanishikia nini saizi?
Yaani ulikuwa
Uko na roho.
Hakuna.
uniue,
Nikikuuliza nini?
ulikuwa uniue seriously.
Wachukue wote.
Nikikuuliza nini?
So this is your plan all along.
You are to kill me.
Yaani uko tu
Guy.
Aki auntie.
uko so greedy, ni mali tu unaangalia hadi maisha si kitu kwako.
Yeah, ni maisha sio kwako. Sio kitu.
Sasa niulize daktari, unajua kwanza tunasema babu alikufa. Babu alikufa tu kifo ya kawaida ama pia alihusika?
Hapana.
Ama pia unaweza pata ni yeye
Alihusika juu babu
Hey.
alihusika.
juu kuna ndugu yake alikuwa ameanza kuuliza, usione bwana yake
Ni uzee ilimuua.
Ah, we nyamaza auntie.
alikuwa ameanza kuuliza mbona hii familia inaenda wapi?
Mi nashangaa guy.
Mm.
Akajaribu kuulizia ulizia mzee, mzee hajielewi.
Juu hadi mimi nakumbuka tuliambiwa tu kifo ilikuwa mysterious hadi bado tulishangaa.
Mzee
Ni uzee.
Alikuwa sawa.
alikolab tu.
Hiyo ni
Hiyo ni uzee.
Uzela,
mawazo, hiyo ni mawazo.
Mzee mtoto mdogo
Na vile mzee alikuja baadaye kujua, hata ange aliona alifanya kitu baya.
how comes you plan to kill me and the mother, alafu huyu alafu useme ni uzee? Si ni wewe ndio ulimuua?
Babu
Alimpea tu kitu.
Wewe ndio ulimuua.
alikufa juu ya uzee.
Hata mzee hakuwa amejielewa, alilala na huyu.
Babu alikuwa mzee akafariki.
Akili yake ilikuwa imerudi. Wakati aliona sasa mzee kuna mahali alikuwa anaenda,
Ugonjwa tu ikamshika hivi
Eh,
I think mlimpeleka mahali.
akaenda.
Kuna mahali mlimpeleka.
eh, eh.
Akaanza kuhadithia hiyo kitu.
Sasa alikuja kugundua alikuwa amuuliza, alimuita mara ya kwanza hakukuja.
Akujangi?
Akamuita mara ya pili.
Akuja nyumbani.
Akakuja. Akakaa na baba ya huyu. Wakamuuliza kidogo kwenda kurudi, mzee akakatika tu.
So unamaanisha yeye kwenda nyumbani hiyo ndio siku yenye mzee alikufa.
Mzee Alimalizia mzee na akarudi. Wakakimbiza mzee hospitali, kumfikisha hospitali akakatika.
Hiyo mzee alipata ugonjwa ya moyo.
Ama ama
Ni babake.
Ni kushtuka.
daktari.
Baba yake.
Eh, si nasikia nasema ni ugonjwa ya moyo.
Daktari.
Ni kama
Ama huyo ako kwa kikundi ya watu wanahusika na mambo na mashetani. Ama watu wanatoa watu kafara ili mpate mali.
Hadi maybe yeye ndio huyo shetani.
Unajua Utauaje babako? Si
Hapana.
Toi tena umeanza
ni babake huyo.
Mi
Na si baba pekee.
kuongea kama wao.
nini mi
Eh? Na si
Umeanza kuongea kama
usinishike hadi
baba pekee.
wao.
Yeah.
Eh?
we.
Hadi sister in law,
Sasa unajua kama anaweza
We hadi hufai
mama.
sasa
kuitwa
Huyu hata anipendi.
nikuulize kama alikuwa ametupangia sisi
Nani akupendi?
Yangu ilikuwa aje daktari?
Tangu niingie kwao hawajawahi nipenda.
Sasa ujue
Niulize
Uingie kwetu ama niingie kwenu?
daktari.
Hata ujielewi leo.
Sasa after kutumaliza sisi
Uingie kwenu ama niingie kwenu?
daktari
Mi nimeolewa na ndugu yake. Unasikia vile anaongea?
after kutumaliza sisi alikuwa amepangia nini huyu sasa?
Mi nimeolewa na ndugu yake. Utaingia kwetu aje? Eh?
Na
Hatunauliza
Mi niko kwenu
nikuulize,
nini we?
lakini unanidharau.
Daktari alikuwa amepangia nini huyu?
na nikuulize mama, na bwana wako.
Sisi tulikuwa tumepangiwa kifo, huyu alikuwa amepangiwa nini?
Huyu pia alikuwa amepangiwa bado.
Si ni ndugu yake?
Sasa kwambia kuna boy mwingine bado
Okay, ndugu yake wako na uhusiano.
Hebu ngojea daktari anaongea.
anajiweza. Kuna kijana mwingine ako na yeye.
Wewe mwenye huyu anapenda. Sasa alikuwa kwa naye.
Sasa kuwa na yeye bado amlete sasa kwa hiyo sasa situation. After hawa sasa atumike kabisa sasa ili kwa amalizie hizi vitu zimebaki sote amalizie kama hizo shamba ajenge.
Hey.
Ndio maana nachukia watu wa familia mimi.
Sasa akijenga amalize pia awawe, huyu pia afuate.
Na vile mi
Daktari, niko na swali. Sasa huyu mtu
Sasa huyu kabla sasa arudi huko kitu kwenye alikuwa ameplania hawa akitoka juu mzee anaweza mzee babaka atauliza kijana yangu amekufa kikafla, amekufa kwa juu ya nini? Juu mzee anajua mambo pia atoke kidogo.
Kidogo.
Akitoka sasa aende afunge. Ampee kwa ajali.
Wow.
Eh?
So ulikuwa uwe
Kwa barabara.
So in short, daktari unasema huyu alikuwa anataka kuua familia yote.
Hey! Yeah!
Familia yote abaki yeye na mali zake na vijana wake na
Na
Hata ako na msichana alikuwa anasomeshwa na huyu.
msichana na msichana na msichana wake.
nilikuwa nikisomesha msichana wake.
So kwa unamlipia university.
Hivyo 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 daktari.
Na mimi hata dadangu, mimi dadangu
Ni kweli daktari anajua mambo mingi.
Au
sijamsomesha.
Hajasoma hata akikushia shilingi hata mtumiange hata pesa.
msomeshi. Hadi pia mimi napatanga ugumu kusaidia mtu wa familia, niko na hiyo ugumu.
Hata mama yako, hata mama yako mtumiangi pesa.
Simtumiange.
Atakuomba pesa umwambie hauna, naye wakati uko nayo.
Hata juzi amekuwa mgonjwa akakuomba pesa kutuma.
Sikusoma. Sistangu amenipigia simu akilia, lakini sikutuma hiyo wakati.
Hukutuma. Hukutuma. Lakini analia hivyo. Yo alikupigia simu Friday na Saturday unatumia huyu pesa.
Kuna mtu anafaidika mahali.
hadi nimeanza tu kusikia kizunguzungu.
Na bado.
Ni ndio uelewe maana ya mama. Nimeishi kukuambia.
Kwa hivyo daktari, niko na swali hapa.
Nimeishi kukuambia maneno ya huyu anti.
Huyu mtu mwenye Joy anapenda alikuwa before Ray ama alikuja after amejuana na
Nashukuru kwa sababu ya daktari.
Na yani amekuja mbeleni ama
Ray?
Amekuja after Ray, yeye ndo wewe.
Oh, Ray, yeye, alafu mimi.
daktari, mbona nisingeweza kuona hizi vitu zote?
Ungeweza juu
Tulikuwa tumefungwa.
uko umefungwa.
Nashangaa.
Hata mwenyewe hajui.
Uko umefungwa na nani?
Ulikuwa umetufunga.
Yeye nilikuwa nimekorogwa.
Hatukuongeleshi naongelesha na hawa. Juu wewe umekataa kusema ukweli. Sasa unyamaze hivyo hivyo.
Ulikuwa umetufunga.
Daktari, tena swali yangu narudi tu kwa huyu mtoto. Huyu mtoto atakuwa sawa ama kuna
Sasa tukifungua kuna kitu watafanya. Mama na baba ya huyu watafanya, huyu mtoto atakuwa sawa.
Niko na swali Ray. Niko na swali. Unaulizia kuhusu mtoto. Mtoto si wako, mtoto ni wa nani?
Mtoto unajua amekuwa tumeishi naye hospitali nikilipa bill ndio inanishangaa inaniuma bado.
Mtoto hadi hajakosea.
Ndio, lakini yeye hajakosea, lakini si ni wa babu. Mbona
Si hapo kuna laana.
We achana
hapo ni
Sasa
na Ray.
laana.
hiyo daktari
Mi
Unataka mtoto alaani.
atuelezee.
msiite mtoto wangu laana.
Eh? Nani?
Msiite mtoto wangu laana.
Mtoto ni
Eh,
Aitwe nini?
laana.
Ujue
msimuite hivyo.
Aitwe nini na
Mtoto ni laana.
Msimuite laana.
Eh,
ulipelekwa?
Wewe kenye utafanya
msimuite hivyo.
Mtoto ni wangu
hebu
Ray,
bado.
mninyamazie, mnanipigia kelele.
Oh, wacha daktari aongee.
Nataka mtu aongee moja
claim your
Wacha daktari aongee.
moja. Nataka mtu aongee moja moja. Kama unaniongelesha niongeleshe.
Ndio daktari. Ndio daktari.
Kama unaniongelesha niongeleshe.
Ulikuwa wanasema kuna kitu mtoto atafanyiwa.
Yeah. Mtoto ni wa familia, lakini kuna kitu atafanyiwa, atarudi, atakuwa sawa, atakonjeka.
Na ataambiwa akikuwa mkubwa akiuliza aambiwe kwamba yeye babake ni nani.
Atakaa na nani daktari huyo mtoto wa kukaa? Huyo mtoto wa father in law atakaa na nani?
Sasa itabidi sasa mkae na yeye
Na nani? Aje?
ama akae na mama yake.
Aende kwa sasa hiyo daktari utusaidie utuambie Mtoto atafanyiwa nini ndio arudi akiwa mtoto?
Mtoto
Juu ule mtoto ako juu ya laana ama hayuko?
Mtoto akiwa kwa laana juu hakuangi akiwa sawa.
Tuelezee hiyo.
Kuna kitu wanamfanyanga watu kama wanaweza chinja kondoo, mwage damu achifunike hiyo nini yake, atakuwa sawa. Lakini mambo ya ukoo nini, hizo vitu za kimila, hizo vitu za kumshika za ukoo zinatoka, anakuwa tu sawa.
Sasa sisi ni watu wa kanisa, hatutumii hizo kondoo na mila hizo na nini.
Sasa sasa ujue Sasa ujue inatipendi sasa.
Na akikuwa atajua babake ni nani.
Kama watu wa kanisa utaenda muombee mtoto kwa matibabu.
Hiyo sasa nayo umesema vizuri. Juu sisi hizo makodoo sisi hatufanyangi hizo.
Muombee mtoto. Muombee mtoto na mtoe kimila ndani, atakuwa sawa.
Kanisani.
Lakini mkiweka akili kwa kimila, lazima mtamfanyia kimila. Lakini mkitoa akili kwa kimila, mweke kanisani, atakuwa sawa kwa kanisa.
Hebu daktari,
Akiwa sawa kwa kanisa, hiyo tutampeleka kanisani. Juu sisi ni watu wa kanisa.
mi niko na swali.
Yeah, uliza.
After all this, mimi nilikuwa nikufe bado ama nilikuwa niuliwe?
Sasa after all this, after mamako kuuliwa, after mamako kuuliwa, juu mamako amekuwa anaulizia sana, anamfuatilia.
Siwezi kakuua.
Sasa ilikuwa uboi wako after ameuawa, huyo mtu wako akuje kwa huyu mwingine amuue, akuje kwa mama.
Sasa natutoa kafara ama natuua ajisaidie, ajifaidi na nini?
After mama akuje kwa mtu wako unapenda, arudi kwa mkuu ya boy.
Hey!
Sasa achenge, akimaliza kujenga atoke. After kutoka, wewe ukiulizia nini imefanya imeua mtu wangu, ukisisitiza sana pia utoke, apaki yeye na mtoto wako.
Eh, mtoto wangu amekufa ama ni nini? Ni nini? Joy, oi. Oi, mtoto wangu, oi, oi. Oi, mtoto wangu.
Ama labda amefanya kitu hapa.
Oi. Nisaidieni. Daktari saidia.
Ako sawa, wacha tu atatulia, achana na yeye, achana na yeye atatulia,
Saidia daktari. Saidia daktari.
Sikia daktari.
Mtoto wako sawa.
Ah, we!
Mwache mpeni hewa, mpeni hewa.
Umeniulia mtoto wangu.
achana na yeye atatulia, msipigane.
Eh, oi.
Acha mpe hewa atakuwa sawa.
Oi, daktari saidia.
Toka tu apewe hewa atakuwa sawa,
Nisaidie daktari. Nisaidie. Nisaidie daktari.
Ama daktari, inaweza kuwa pia yeye amefanya hivi saa hii wakati tunazungumza hapa.
Daktari nisaidie. Daktari nisaidie.
Huyu mwanamke huyu, Kito, huyu ni mnyama.
Nisaidie daktari. Daktari nisaidie.
Mama atakuwa sawa, mama atakuwa sawa, atakuwa
atakuwa sawa,
Nisaidie, nisaidie daktari.
sawa. Ni hewa tu hapana.
atakuwa sawa,
Nisaidie daktari.
Kidogo mama, kidogo. Kidogo kidogo atamka.
ataamka.
Kidogo tu.
Huyu mwanamke ako na tamaa.
Ndio wewe umefanya hivi tukiongea.
Ni nyinyi mnastua mtoto.
Eh.
Tunamshtua nini?
Yaani hata huna huruma.
Yaani Kito, can you imagine? Huyu alikuwa atuue sisi wote plus Joy. Jamani.
Joy, unataka kukufa? Hii ni nini? Wachana na mtoto wako, acha kumgusa gusa hata hii madawa ndio unamgusa nayo. Unagusa mtoto wako na madawa ya nini? Ni nini Joy? Joy. Joy ni nini? Ni nini Joy?
Wacha nikae mbali na wewe.
Joy unataka kukufa mtoto wangu na unajua vile nakupenda Joy. Unataka kukufa Joy. Oi, unataka kuua mtoto wangu.
Wacha atulie, wacha atulie, acha atulie basi, acha tumalizie, acha atulie.
Unataka kuniulia mtoto. Oi.
Acha tulie. Wa? Kumbe uko hivi.
Nyinyi mnapea mtoto mambo mingi.
Si mambo na mambo mingi. Wewe ndio mtu mbaya hapa zaidi.
Sasa nikuulize, mtu akifanyia hivyo watoto wako utasikiaje?
Hey, mtoto wako
Wewe fikiria tu ni msichana wako
Hakuna kitu
akitumiwa hivi
anafanya.
nimemfanyia.
Hey, hey,
Ati?
Fikiria tu ni mtoto wako
Hakuna kitu nimemfanyia.
Ah, sitaki muondoeni hapa.
anafanyiwa hivi.
Sasa daktari niondolee umama.
Daktari.
Sitaki kusikia daktari umama akiongea.
Kuja usimama hapa.
Sitaki kusikia daktari umama akiongea. Unaona anataka kuua mtoto wangu na watoto wake wote wako hai. Unataka nifanye nini?
Huyu ni mtu
Amuka mtoto wangu, amuka Joy. Joy, sitaki ukufe. Joy, hutakufa saa hii. Inuka, inuka Joy. Unajua vile umenistua mtoto wangu. Daktari, ni nini shida na huyu mtoto sasa?
unaona?
Kushituka tu hiyo
Ni nini imemwangusha?
Unaona, yeye ndio mama wa kweli.
mambo
Ni nini daktari mama imemwangusha?
Ulikuwa unasema ni mama. Ungekuwa mama vile ameanguka, si ungemsaidia kuamka?
Ni nini imeangusha huyu mtoto daktari? Si nyamaza, nyamaza daktari
nimewaambia sio mama yake.
Hadi haimshtui.
aniambie ni nini imeangusha mtoto?
Haimshtui?
Juu anakaa kumguzaguza, anakaa akiguzaguza huyu mtoto wangu.
Juu yani vile vitu yani amemfanyia ameshtuka kusikia hizo vitu amefanyiwa.
Ni nini imeangusha mtoto? Ni kustuka amestuka.
Yeah.
Sasa unasikia? Na nimeishi kusema
Sasa hadi
Daktari.
Nimeishi kusema.
hajashtuka ameanguka juu amefaidika tayari kutoka kwake.
Daktari amekuwa akisema kuwa yeye ni Mama Joy. Mbona wakati ameanguka hapa saa hii ashtuki?
Sasa umeona the real mother.
Ah.
Hata hataki kushughulika
Mbona ushtuki?
Unaona vile anatoa machozi, unaona vile amekauka.
kujua akoje.
Umetumia huyu mtoto wangu vibaya.
Juu anamtumia yeye alikuwa tu hapo afaidike.
Unaona vile amekauka. Hata ashughuliki.
Umetumia huyu mtoto wangu vibaya. Lakini malipo ni hapa ulimwenguni.
Ashughuliki, ashughuliki.
Si uko na msichana,
Yaani hapa duniani, ni hapa duniani.
Ni ukweli ima re, hii maneno ni ukweli.
utafanyiwa tu hivi hivi venye unanifanyia. Hivi hivi ndio watoto wako watafanyiwa.
Huyu ako after mali.
Umenitesa ya kutosha.
Huyu ni mali tu anataka.
Hii
Hata kifo yake haiwezi mshtua.
Unanifanyia mtoto hivi juu ya mali. Huyu.
hii yako tu mali kwa mali, akimaliza mali aende kwa mali, mali ni mali.
Unaona anacheka, unaona na smile.
Anaweza cheka, anajua kile anajua.
Inamfurahisha sana.
Unaona na smile.
Lakini ajuae uchungu wa mtoto ni mama.
Unaona na smile.
Ajuae uchungu wa mtoto ni mama. Mama mwenye amemzaa.
Daktari, sasa mimi niko na swali.
Amka mtoto wangu.
Kuna venye unaweza fanyia huyu mwanamke?
Amka.
Is there something you can do?
Daktari, sasa utafanya huyu mtoto nini?
Masaa yake itafika tu.
Ha?
Daktari.
Kama hatakuwa amesema kitu mwenyewe atajua tu kenye atafanya.
Kitu gani unataka niseme daktari?
Hebu tuambie kama mali, tuambie kama
Unasikia unaitwa daktari.
Tuseme tu ukweli, nini umefanya na nini unafaa ufanye.
Nini?
Tuambie kama unarudisha.
Uko sawa Joy?
Kama vitu zao na hivi tumepangia huyu mtoto ukafanya hizi vitu zote, utamrudisha hali yake
Daktari,
Nakupenda msichana wangu. Achana na huyu anti yako.
ama mimi nimrudishe?
daktari, niko na atuambie, sikizeni, atuambie kama ni ukweli ametufunga.
Achana na yeye.
Utuambie ukweli.
Hahitaji kutuambia kama ni kweli.
Nani amekuleta hapa? Si ni umejileta hapa?
Utuambie ukweli. Kitu ya pili, utuambie kama ni wewe umefunga Joy
Si ni umejileta hapa? Nimekufunga na nini? Nimemfunga na nini?
na umefunga Ray, na kama ulikuwa na mipango ya kutuua sisi wote ili upate mali, utuambie ukweli na utuambie kama utaturudishia mali yetu, mimi na Ray hapa,
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni uongo. Ukipea mtu kitu
Sana
na
umempea, hakuna kitu ingine ya
sana yako,
utuachilie
kurudisha.
ongelelea yako.
yangu yangu sana sana yangu.
Ongelelea yako. Ongelelea yako.
Shortly tu tutasema kitu kimoja. Hiyo mahali huyu anasema utarudisha ama hapana? Na hao watoto kwa nini umewapanga laini hivi? Kwa nini umewapanga laini unataka kuwaondoa? Juu na uko na watoto, umeacha watoto wao.
Uko sawa Joy?
Mali yenye wanaleta hawa, mali yenye hao watoto wako watoto wa mwingine wanaleta, unapea watoto wako, unapea watu wengine, hata upei familia yenu.
Mm. Yaani sisi ametuweka line vile atatuua, lakini watoto wake ametenga.
Kwa nini? Kwa nini umepanga watoto wengine?
Sawa.
Mm.
Na ukumbuke kwamba watoto ukiwapanga hivyo like kuwaua, hii damu yote inarudi kwa hao watoto wako. Wewe utajisaidia, utakuwa umejisaidia kitu.
Mtoto wangu wako sawa.
Kwa sawa.
Eh.
Na mbona unatumia na mbona unatumia na mbona unatumia mtoto wa ndugu yako vibaya?
Hakuna mtu amefungwa. Si ni wamejileta hapa? Sijatumia mtu. Huyu ndiye alimpenda.
Sasa
Nani
Aha.
kumpendo kama ufaidikie kutoka hapo.
Alimpenda kivipi?
Sasa ukipenda mtu mfanyie kitu na useme unataka kunifanyia kitu.
Wewe ulimpenda? Hebu nyamaza nikuswali.
Hebu muulize kama nilimuitisha.
Acha daktari aongee.
Nyamaza, nyamaza nikuulize swali. Wewe ulimpenda huyu, yeye ndiye alimpenda ama wewe ndio ulimpenda?
Mtoto alikuja kwangu, juu hakuwa na amani kwao.
Mm.
Hakuwa na amani.
Kivipi na ameacha mama yake?
Mm.
Hakuwa na amani kwao.
Hakuwa na amani. Unaona mama sasa yeye ndio anamshughulikia.
Hakuwa na amani kwao, akakuja kwangu.
Unaona sasa, unaona sasa mama yake vile anashughulikia mtoto wake.
Kukuja kwangu, hebu hata nyinyi nisikizeni, hata nyinyi nisikizeni.
Unaona sasa mama hata mama anashughulikia.
Daktari akusikize.
Tunakusikiza sasa.
Nisikizeni.